Karibu, hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza, msomaji mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa, na tuanze na muktasari kama ilivyo kawaida.
Kingine kilichokuwa kinatusaidia ni kusaidia pia wengine.
Mapacha walioungana huko mkoani Iringa wanena nasi kuhusu siri ya kufaulu kidato cha sita.
Tumeamua kutengua uteuzi wa wajumbe wote 7 wa bodi ya NEMC.
Serikali yatengua bodi ya NEMC na kuwasimamisha kazi watumishi 8 kwa tuhuma za rushwa.
Maelekezo: Baraza la Wauguzi na Wakunga kusimamisha leseni ya muuguzi huyo mara moja.
Muuguzi anayedaiwa kumbaka huko Igunga, Tabora kufutiwa leseni.
How do you pay a loan without a job? Harambee!
Na kampeni za wagombea urais huko nchini Kenya zaendelea kushika kasi.
Naam. Hebu tuanzie taarifa yetu hivi leo huko mkoani Iringa ambako mapacha wawili walioungana, Maria na Consolata Mwakikuti, wametaja mambo makuu matatu wanayowezesha kufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita mwaka huu, kwamba ni nidhamu, juhudi za masomo darasani pamoja na malezi bora kutoka kwa walezi wao na jamii inayowazunguka. Mapacha hao waliokuwa wanasoma masomo ya mchepuo wa sayansi katika shule ya sekondari ya Udzungwa iliyoko wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wamefaulu kwa kiwango cha daraja la pili na ndoto yao ni kuwa walimu. Mwandishi wetu Zuhura Zuheri ana taarifa zaidi.
Umepokeaje matokeo
Ya kidato cha sita? Matokeo ya kidato cha sita, kwanza namshukuru Mungu na pia nashukuru hata waliotufanikisha kuyapokea matokeo haya, ikiwemo masista wa shirika la misionari la Consolata ambao wamecheza pati kubwa ya kutusaidia katika malazi, wametusaidia katika vyakula mpaka tulivyokuwa tumezaliwa mpaka sasa tulipo. Pia serikali ambayo ilikuwa inatupatia usafiri wa gari, walimu ambao walikuwa wanatufanikisha katika masomo yao.
Ndio, kwa msaada wa Mungu tulikuwa tunaomba tupate matokeo kama haya, lakini sisi kama sisi hatukutarajia, ni Mungu tu aliyefanya hivyo. Ndio. Na maombi ya watu ndio yaliyosaidia tupate haya matokeo, licha ya kwamba hata sisi wenyewe tulikuwa tunakazana katika masomo yetu.
Nidhamu pekee ndio msingi mkubwa kwa Maria na Consolata iliyowafanya kupata alama za juu katika masomo yao kama wao wanavyobainisha.
Sisemi kuwa tulikuwa na nidhamu tujisifie, lakini jinsi walivyokuwa wanatuona walimu, walezi, ndio maana tukafika sehemu tukatunukiwa cheti cha nidhamu. Na kingine kusoma, japo sio kusema tulikuwa tunasoma sana ile mtu paka anashangaa. Usomi wetu ulikuwa ni wa kawaida, ulikuwa ni sawasawa na watu wengine au wengine labda walituzidi, lakini tulikuwa tunajitahidi kadiri ya jinsi tulivyo na jinsi tunavyoweza kusoma, jinsi tunavyoweza kutafuta material huko na huko ili tuweze kufika mbele. Kitu ambacho hatukielewi tunakiuliza kwa mwalimu, ambacho kinatushinda tunakiuliza kwa mwanafunzi mwenzetu. Au kingine kilichokuwa kinatusaidia ni kusaidia pia wengine wakiwa wanauliza, Maria na Konso, tunashindwa hiki, tunataka tusaidie. Pia tulikuwa tunajua hapo kuwa katika kusaidia watu tunaweza pia na sisi wenyewe kile ambacho tunawasaidia kinakaa kichwani.
Lakini wanatoa ujumbe gani kwa wenzao ambao hawakufanya vizuri katika mitihani yao pamoja na wazazi ambao bado wana tabia ya kuwafungia watoto wenye ulemavu ndani?
Kwa wale ambao hawakufanya vizuri, Nafasi bado wanayo ya kuendelea mbele, sio kusema maisha ndio yanaishia hapa. Kwanza tunapenda kusikitika na wao, lakini tulikuwa tunataka kuwatia moyo, hatuwacheki ila tunawatia moyo. Tunasema Mungu ambaye labda maana kila kitu kinachotokea sio kusema kina nani kina ubaya fulani, labda alikuwa anataka kuandaa yani litokee ili ila awapushe na kitu kingine, alafu anawaandaa na mema mengine ambayo labda anataka kuwapatia. Sio kusema wakifeli hapa watakosa njia nyingine ya kufanya. Kwa hiyo wito kwa wazazi wote ambao wanawafungia watoto wao wa aina hiyo ndani, kwanza wawe na hofu ya Mungu, wajue kwamba binadamu wote ni sawa, na wao wangefungiwa ndani ingekuwaje? Kwa hiyo wajue kwamba watoto wao wasipowafungia ndani, wakiwapatia haki yao ya haki zao za msingi, watakuja kuwa watu wanaweza kuliendeleza taifa la Mungu na taifa zima kwa ujumla. Manake mimi naelewa daima walemavu wana upungufu tu, tunaona tu wana upungufu wa mwili, lakini ndani mwao akili zao zinacheza sana kuliko hawa watu wengine, lakini unacheza na wanaweza kufanya mambo makubwa.
Maria na Consolata ambao miezi 4 baadaye watatimiza umri wa miaka 20 wana ndoto za kuja kuwa walimu na wameishi kituoni hapa tangu walipoanza kidato cha kwanza. Je, wanafunzi wazao watawakumbuka kwa lipi pindi watakapoelekea chuoni?
Ni wacheshi, alafu wanapenda wasome ili baadaye waje wawe na ajira nzuri.
Walezi wa Maria na Consolata wameitaka jamii kutowanyima haki zao za msingi watoto wenye mahitaji maalum.
Napenda kumshukuru Mungu kwa niaba ya masista wa misionari wa Consolata ambalo limewasaidia sasa wasome pale, bado wawe jirani na mazingira, kwa sababu tunavyoona hali ya Maria na Consolata ni watoto wa pekee. Mahitaji yao kimwili na kiroho ni tofauti na watoto wengine, au ningesema na walemavu wengine. Vyoo wanavyotumia ni vyoo tofauti na vile vyoo ambavyo wanaweza kutumia watu wa kawaida ambao ni wazima. Kwa maana hiyo walitengenezewa nyumba ya pekee hapa ambayo wameweza kuitumia kutoka wakiwa kidato cha kwanza mpaka cha sita, yani kwa mazingira ya kulala, choo chao ni cha pekee. Ndio maana kuanzishwa shule kidato cha tano na sita kwenda Udzungwa ilikuwa ni rahisi sana kwao, waende wasome asubuhi na jioni warudi katika mazingira ambayo yanawafaa. Kwa upande mwingine ningeweza kusema kwamba mazingira ya hawa watoto kama tunavyojua ni watoto wawili walioungana, ni mazingira ambayo kisaikolojia pia yanaweza kuwa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida. Lakini masista wa misionari wa Consolata waliwachukulia watoto hawa kama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Licha ya kwamba ndugu waliona kama ni muujiza wa pekee, ni kitu ambacho ni cha ajabu. Basi masista walichukua jukumu ya kuwalea kama watoto wao, lakini pia kama watoto wengine ambao wanahitaji msaada. Walichukua jukumu hilo kuwapa malezi ya pekee kama ya watoto ambao tuseme wamekosa upendo wa baba na wa mama.
Maria na Consolata walipata elimu yao ya sekondari mwaka 2011 hadi 2014 katika shule ya sekondari Maria na Consolata, huku kidato cha tano na cha sita wakipata katika shule ya sekondari Udzungwa. Awali Maria na Consolata walikuwa wakiishi mkoani Njombe katika kijiji cha Ikonda ambako ndiko walikoanzia safari yao ya kielimu kwa kupata elimu ya msingi katika kijiji hicho. Kutoka wilayani Kilolo mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Naam, ni taarifa ya mabinti hao wawili walioungana, Maria na Consolata Makikuti, ambao wamemaliza kidato cha sita hatimaye na kupata daraja zuri tu, daraja la pili, matokeo ambayo ni mazuri pia. Tukisalia kwenye taarifa kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita, shule ya sekondari ya Kisimiri ambayo kwa mwaka jana ilishika nafasi ya kwanza, mwaka huu imeshuka hadi nafasi ya tatu kitaifa. Historia ya matokeo ya ufaulu kwa shule nyingi hapa nchini zinazofanya vizuri imekuwa ni ya kupanda na kushuka hadi wakati mwingine kutoweka kabisa katika shule 10 bora kitaifa. Hata hivyo, Kisimiri iliyopo wilayani ya Arumeru mkoa wa Arusha ni shule pekee ya kata iliyoweka rekodi ya ufaulu katika mitihani hiyo kwa kuwa kati ya shule 10 bora kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo. Mwandishi wetu Idi Uwesu amefika shuleni hapo kujua kiini cha kushuka na kupanda kwa shule hiyo.
Wakati mwingine changamoto zinaweza kuwa fursa ya kuleta maendeleo. Shule ya sekondari ya Kisimiri ambayo kwa miaka 10 imekuwa miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha sita. Valentino Kimaro ambaye hivi sasa ndiye kaimu mkuu wa shule hii, kwa kipindi chote iko alihudumu kama mwalimu wa taaluma, na nilitaka kujua nini siri ya mafanikio.
Sisi kama shule tukipokea wanafunzi, cha kwanza tunajenga nidhamu ya wanafunzi, nidhamu ya kawaida hii na nidhamu ya masomo. Mwanafunzi lazima aende darasani kwa wakati na atoke darasani kwa wakati, na kila wakati lazima afuate taratibu na kanuni za shule. Sisi kufukuzana kwa sababu ya kutokuingia darasani kwetu sio jambo la kushangaza sana, lakini tunachokifanya kikubwa ni kuwajengea mazingira, ni kuwaonesha kwamba wanaweza.
Pamoja na haya, pia shule ya sekondari Kisimiri imo katika mradi maalum wa kuboresha taaluma. Kupitia mradi huu, shule imepata maabara ya kompyuta kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kimasomo.
Tuna mradi mmoja unaitwa Kisimiri Beyond Tomorrow. Huu ni mradi ambao unaendeshwa kwa ajili ya wanafunzi pamoja na walimu. Tuna computer lab, tuna encourage wanafunzi kutafuta material wenyewe badala ya kukaa na kusubiri. Kwa tukishirikiana, wao wakitafuta na walimu wakitafuta, tukiweka pamoja, basi tunajenga kitu kizuri zaidi.
Jitihada hizi haziishi kwa kidato cha 5 na 6 peke yake. Hivi sasa shule inatekeleza mradi unaojulikana kama Kisimiri Sawazisha ambao umelenga kuinua matokeo ya kidato cha 4.
O level tufanye vizuri sana, lakini baada ya kuanzisha Kisimiri Sawazisha kwa miaka mitatu sasa tumefanya vizuri. Kwa mfano 2014 tulikuwa na upward mobility ya mtihani wa form 4 kutoka nafasi ya 1554 mpaka 422. Utaona tumepanda nafasi 1121 kwa mara moja. Na mradi huo ulikuwa wa miaka mitatu, umeisha mwaka jana. Lakini mwaka huu kwa kikao cha bodi ya shule kilichoketi tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu tulianzisha awamu ya pili ya Kisimiri Sawazisha. Kwa ndani ya miaka mitatu ijayo, kwa maana kwa mwaka huu mpaka 2019 matokeo ya O level yatakuwa sawa sawa na matokeo ya A level.
Pamoja na shule hii kuwa na matokeo mazuri, lakini bado kuna changamoto zinazoikabili ikiwemo upungufu wa zana za kufundishia kama vile vitabu pamoja na zana zingine, lakini pia kutokuwa na uhakika wa usalama kutokana na ukosefu wa uzio.
Ili mwalimu aweze kufanya kazi vizuri, ili uweze kummotisha mwalimu, ni lazima mpe mazingira bora ya kufanyia kazi, ni pamoja na nyumba za walimu, mahali pazuri pa kukaa, kupata vitabu vya kutosha kwa maana ya sasa ya mwalimu na mwanafunzi, lakini pia kumjengea mazingira bora kwa maana ya madarasa, miundombinu yote iwe vizuri, ili mwalimu aendelee kutoa elimu bora kwa wanafunzi, hasa watoto wetu wa Kitanzania.
Uongozi wa shule ya sekondari ya Kisimiri unapata nguvu ya kutosha kutoka kwa bodi ya shule hii. Hivi sasa mipango ya bodi ni kuhakikisha inashughulikia baadhi ya changamoto hizo ili kuendelea kuisaidia shule kufanya vyema kitaaluma.
Tunajaribu sana sana kuwasiliana na ofisi ya wilaya ili kueleza matatizo tulionayo, na wamekubali kwa kiasi fulani, kwa sababu wametengeneza miundombinu ya barabara kidogo. Kwa hiyo sasa hivi hali sio mbaya sana.
Miundombinu kwa ujumla hasa mabweni na madarasa bado, lakini hiyo tuko kwenye mkakati.
Kutokana na matokeo mazuri inayoyapata, serikali kupitia mpango ujulikanao kama Pay for Result imeipa mradi wa ujenzi wa mabweni mawili yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 120 kila moja, ujenzi wa matundu 20 ya vyoo pamoja na vyumba 8 vya madarasa, ambapo hadi sasa vyumba 5 tayari vimekamilika. Idi Wesu, Azam News.
Wakati hayo ya kijiri, naye naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mhandisi Stella Manyanya ameiagiza bodi mpya ya Tume ya Taifa ya Umoja wa Mataifa ya Elimu ya Sayansi, Urithi na Urithi wa Dunia UNESCO kutekeleza wajibu wake na kufanya kazi kwa ufanisi kwa maslahi ya pande mbili za Muungano. Kwa kipindi kirefu sasa bodi hiyo imekosa ufanisi mzuri, na hiyo ni kutokana na kuwa wajumbe ambao ndio watendaji wakuu na hivyo kuonekana ni kama kuwapo kwa bodi hewa. Mhandisi Manyanya ametoa rai hiyo wakati akizindua bodi mpya ya tume hiyo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1962.
Tume kwa sasa, pamoja na mtazamo mliofikiria labda pengine mngeweza kuhamia kwenye wizara ya inayohusika na masuala ya muungano, niseme tu kwamba pengine sio mambo yote yatahamia mle. Hapa mlipo kwanza Mmefanya nini? Ili tuone bayana kwamba kikwazo ni nini, kwa sababu mtu kukaa, unaweza kukaa popote pale, lakini usitimize wajibu. Tunachohitaji ni kuona kwamba pande zote mbili za muungano zinapata haki yake inavyostahili, na hilo linawezekana mkiamua kulifanyia kazi.
Kwa upande wake, kaimu katibu mtendaji na mwenyekiti mpya wa Tume ya Taifa ya UNESCO wakatoa neno juu ya uendeshaji wa taasisi hiyo.
Ndugu wajumbe mliopewa dhamana ya bodi, nichukue fursa hii kuwasihi kufanya kazi za bodi kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha taasisi yetu inafikia malengo ya serikali zote mbili, kwa maana serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi, malengo ya kulinda ustawi wa maendeleo endelevu na maisha bora ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunapimwa kwa kile tunachokitekeleza. Unapoanza mwaka una sign opras. Unasema mwaka huu nitafanya hiki na hiki na hiki na hivi. Sasa hapa kwenye hii sijasaini mimi opras yoyote. Nataka kusaini opras na waziri kwamba bwana, mimi hii bodi nitaisimamia, tutafanya hiki na hiki na hiki. Lakini bodi haipo. Kwa hiyo kwa kweli leo nina furaha na ni mwanzo wa mwaka wa fedha. Huu mwaka mmoja ambao umebakia katika nafasi yangu, maana karibu muda utaisha. Miaka 4 sio mingi. Ninaamini kwamba tutafanya kitu, na kama sitaendelea basi atakayeingia kwenye viatu vyangu ataendeleza kazi nzuri ya kusimamia tume ya UNESCO ya taifa.
Ni mwenyekiti wa bodi ya UNESCO Profesa Elifas Bisanda akizungumza katika shughuli hiyo. Hii ni Azam News, mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Tutarejea. CCM yasisitiza kuwa hakuna mwanachama wake atakayeruhusiwa kushika nafasi ya uongozi zaidi ya moja. Na katibu mkuu Chadema na viongozi wengine wanane waachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa na polisi mkoani Ruvuma.
Karibu tena, hii ni Azam News na mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Tunaendelea na taarifa ifuatayo ni ile ya hatimaye serikali imetengua uteuzi wa wajumbe 7 wa bodi ya Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC na kuwasimamisha kazi watumishi 4 kupisha uchunguzi kwa tuhuma zinazowakabili kwenye utendaji wao hususan katika suala la udanganyifu na rushwa. Utakumbuka Rais Dr. John Magufuli mwezi uliopita akiwa mkoani Pwani katika uzinduzi wa miongoni mwa viwanda katika mkoa huo alisikika akitoa maagizo ya kuangaliwa upya ufanisi wa baraza hilo kutokana na urasimu uliosababisha na unaokiuka vikwazo kwa utekelezaji wa viwanda hapa nchini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba amechukua hatua hiyo na kumtangaza Dr. Elikana Kalumanga kuwa kaimu mkurugenzi wa NEMC hadi rais atakapofanya uteuzi wa mkurugenzi wa kudumu. Temaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Waziri Makamba akiwa kwenye mkutano wake na wanahabari akapasua kilichomsukuma kuchukua uamuzi huo ni pamoja na utendaji usioridhisha na kusababisha kulegalega kwa taasisi hiyo. Makamba amesema licha ya kutoa nafasi kwa taasisi hiyo kufanya mabadiliko, lakini wameshindwa, hivyo ni wazi kasi yao haiendani na serikali.
Kwa mamlaka nilionayo chini ya sheria ya mazingira kifungu 12 kifungu 19 kifungu kidogo cha pili, nimeamua kutengua uteuzi wa wajumbe wote 7 wa bodi ya NEMC ambao nawateua mimi. Na mwenyekiti wa bodi mamlaka yake ni ya Mheshimiwa Rais, na yeye ataendelea kuwepo hadi Mheshimiwa Rais atakapoteua mwenyekiti mwingine. Tumewasimamisha kazi watumishi wa NEMC wafuatao ili kupisha uchunguzi kuhusu tuhuma zinazowakabili katika utendaji wao. Kwanza ni ndugu Manchare Heche ambaye ni mwanasheria pale, lakini mwingine ni Bwana Deus Katwale na ndugu Andrew Kalua na Bwana Benjamin Doto.
Kama hiyo haitoshi, akaendelea kuweka wazi kufanya hivyo kwa sababu wanataka kuboresha utendaji wa taasisi hiyo.
Kubwa zaidi ni kwa kweli ucheleweshwaji wa upatikanaji wa cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira au ukaguzi wa mazingira. Kwa muda mrefu sana kumekuwa na malalamiko ya wawekezaji Kwamba wanachelewa kupata vyeti hivi. Kama unafahamu, kufanyika kwa tathmini ya athari kwa mazingira ni hitaji la kisheria na utaratibu umeelezwa kabisa kisheria, na pia ni hitaji, ufafanuzi zaidi umetolewa kwenye kanuni za EIA, lakini wawekezaji wengi wamekuwa wanacheleweshwa. Pili ni tuhuma za rushwa katika mchakato mzima wa EIA, lakini pia kumekuwa na tuhuma za kutengeneza vyeti feki vya EIA.
Waziri Makamba ametoa maelekezo ya serikali kutokana na mabadiliko hayo katika taasisi hiyo.
Kuanzia sasa hakuna mjenzi wa kiwanda atakayesubiri cheti cha EIA kabla ili kujenga kiwanda. Mchakato huu utaenda wakati kiwanda kinajengwa, na kama kuna changamoto za kimazingira katika ujenzi wa kiwanda zitashughulikiwa wakati mradi unaendelea, na kasoro zile zitawekwa, marekebisho yake yatawekwa kama sehemu ya Environmental Management Plan EMP wakati wa utekelezaji wa mradi.
Waziri Makamba pia ametangaza maboresho ya utendaji NEMC kwa kufanya mabadiliko kadhaa ya wakurugenzi wakuu wa kanda NEMC, ambapo amesisitiza kuwa mabadiliko hayo wanaamini yatatoa mwanzo mpya katika utendaji wa taasisi hiyo katika kusimamia na kuzingatia sheria. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kinara wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga leo ameongoza kikosi chake cha NASA katika kaunti ya Homa Bay katika harakati za kusakata kura, ambapo alizuru maeneo kadhaa ikiwemo Awendo, Karachuonyo, Mbita na Kwasi. Odinga amewahimiza wafuasi wake kutoka kwa wingi na kumpigia kura, akisisitiza kuwa serikali ya NASA italeta mabadiliko makubwa nchini Kenya. Raila Odinga aliyeandamana na Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na viongozi wengine wa eneo hilo.
Tarehe 8 usikae nyumbani ukisema Raila ana kura za kutosha. Hazitoshi bila kura yako.
Kwa hivyo tukubali kabisa, tusidanganywe, na sisi tunasema kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 Raila ndio ataingia kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Some of them are completely jobless. 12 million youth are completely jobless. No jobs. Yet you'll find that some of them who are students, the government is demanding for them to repay the loan which they were given when they were studying at the university. How do you pay a loan without a job? You find people who have come from high school with certificates but no job.
Kwa upande wake Rais Uhuru Kenyatta vilevile amewaongoza wanajubilee katika kaunti ya Lamu na Tana River ambapo wamepigia debe rekodi yao ya maendeleo huku wakikosoa upinzani kupinga kila miradi ambayo imefanywa na serikali. Rais Kenyatta aliandamana na naibu wake William Ruto, waziri wa utalii Najib Balala na viongozi wengine wa eneo hilo. Tujionee hali ilivyokuwa.
William Ruto. Aya, aya. Harambee! Waganze, mimi nawauliza, tarehe 8 mwezi wa 8 muko tayari? Tarehe 8 mwezi wa 8 muko tayari? Mumeamua ama bado? Mtego wa kunasa ama ni Jubilee? Ah, bwana. Ni mtego wa kunasa. Ni ule mzee wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Sawa sawa. Mimi nataka Ganze. Sawa sawa. Si mnaona rais amefika hapa. Hii Kilifi County lazima ibadilike.
Kampeni za siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya Agosti 8 mwaka huu ndio zinaendelea namna hiyo, na tulianza na ule muungano wa NASA na baadaye Jubilee. Lakini tukisalia kwenye masuala ya siasa hapa nyumbani, Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kwa mujibu wa katiba mpya ya chama hicho na kanuni zake, hakuna mwanachama mwenye nafasi za uongozi katika chama hicho atakayeruhusiwa kushika nafasi zaidi ya moja ya uongozi.
Katibu wa itikadi na mwenezi wa CCM Humphrey Polepole ametoa msimamo huo katika mahojiano mahsusi na mwandishi wetu Sheila Mkumba, ambapo amesema kwa sasa wataanza utaratibu wa kuwaweka bayana viongozi wa vyama vya upinzani ambao wanaomba nafasi za kuingia ndani ya CCM.
Mtu mmoja cheo kimoja, wako wanachama wengi, haiwezekani tukamrundikia mtu vyeo kadhaa, kwa sababu chama hiki kina wanachama milioni 8, ndio chama kikubwa kuliko vyama vyote Afrika. Ni chama cha pili kwa ukubwa katika vyama vyenye mrengo kama wetu wa kijamaa duniani kutoka chama cha kikomunisti ya watu wa China. Sasa ibara ya 22 inasema, inazungumzia nafasi za uongozi ambazo ni kazi za muda wote na nafasi za uwakilishi. Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ukishakuwa diwani usitafute uwenyekiti wa wilaya, mwakilishi na mbunge. Tumetoa waraka, yoyote anayechukua fomu asizuiliwe kwa sababu ana cheo kimoja tayari ambacho ni cha kudumu, cha muda wote. Wachukue fomu wapewe, na tumeshafunga dirisha la kuchukua fomu. Lakini vikao vya chama vitafanya sawa sawa na maelekezo ya katiba na miongozo yote ya chama chetu. Kwa hiyo wanachama wawe na moyo mweupe, wasiwe na wasiwasi. Vikao vya chama vimejipanga kuhakikisha ya kwamba tunasimamia katiba, na pale itakapobidi kukumbushana kwamba katiba inasema hivi kwa wale ambao watakuwa hawajafuata maelekezo ya katiba, kanuni na nyaraka zote za chama chetu cha Mapinduzi.
Umenukuliwa ukisema kwamba wapo baadhi ya viongozi wa Chadema ambao waliomba nafasi ya kuingia ndani ya CCM lakini mliwakataa, lakini kwa sasa mtawachukua. Kauli hii ina tafsiri gani?
Tuna viongozi na watendaji wa vyama vikubwa vya upinzani ambavyo wanapenda kurudi Chama cha Mapinduzi. Tumesema hapana, tutatafsiriwa vibaya. Lakini kama haitoshi, watu hawa baada ya kuwachelewesha sana, sasa wameanza kuibuka wenyewe. Arusha kule umesikia, Arumeru kule umesikia. Na kama mmewasikia vizuri, mimi naunga mkono jamani kazi ya Magufuli, anafanya kazi nzuri. Alafu anajiuzuru uongozi wake. Hawa viongozi wameanza kushutumiwa. Sasa kwa sababu wamekwenda mbali zaidi, wakasema Chama cha Mapinduzi kinawahonga hawa watu wanaotoka upinzani kuja Chama cha Mapinduzi. Hili limetusikitisha sana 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 kabisa. Mtu unayemhonga basi ningemtangaza kweli kweli, ningemtangaza kweli kweli. Mimi ndio msemaji wa chama, sijapokea mtu hapa, na waandishi wa habari ni mashahidi, Dodoma au Dar es Salaam au Kisiwandui Zanzibar, sijafanya hivyo kwa sababu wanataka kutupaka matope. Mimi nilichofanya sasa, nakubali maombi ya wale wanaotaka kurudi CCM wazi wazi, na waita waandishi wa habari ili mwajue, na sasa nivumishe. Mimi nitaka hawa watu waachwe wafanye mambo yao wenyewe. Sasa nitavumisha. Sasa kila atakayekuja tamtangaza, na huyu naye sasa mkalaumu, atakayekuja nitamtangaza.
Ni Humphrey Polepole huyo, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, akizungumza na mwandishi wetu Sheila Mkumba hii leo. Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amethibitisha kupewa dhamana kwa katibu mkuu wa chama hicho na viongozi wengine wanane wa chama hicho mkoani Ruvuma, wakiwemo wabunge wawili waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na viongozi hao walikamatwa na polisi mwishoni mwa juma walipokuwa kwenye mkutano wa ndani huko Mbamba Bay mkoani Ruvuma na kutakiwa kukaa ndani kwa saa 48. Lissu amesema pamoja na viongozi hao kupewa dhamana, bado wanaona haki inakiukwa.
Tumeambiwa wamepata dhamana ya polisi, wanatakiwa waripoti sijui wapi. Na hao wengine wanafanya siasa, wanafanya mikutano, wao wanafanya na ya nje, hawaingiliwi ya nje ambayo sisi tumekatazwa, hawaingiliwi ya ndani Ambayo sisi tunakatazwa.
Lissu pia amefafanua suala la Chadema kuingilia mgogoro wa chama cha wananchi CUF.
CUF ya Maalim Seif, hiyo ni Ukawa, hiyo ni CUF ya Ukawa, hiyo ni CUF ambayo ni kitu kimoja na Chadema. Na kuna CUF ya Lipumba, kuna CUF ya Lipumba aliyempokea Edward Ngoyai Lowassa akampitisha kuwa mgombea uraisi. CUF ya aina hiyo tuko nayo vitani.